Mpumbavu.
Mjomba fanya hivyo bwana mjomba, mimi nita
Leo kafuru kwa mama ntilie. Sitaki kwangu. Ndugu yangu, yule kuku wa taa ambaye tulikuwa tukimfuga wenyewe sasa amekuwa kuku wa kienyeji.
Sijakusikia. Hapo shehe wangu sijakusikia, labda urudie.
Ehe. Tena amesajiliwa katika kampuni ya Tanganyika Nzulule. Anazulula hatari.
Bwana hiyo.
Akitoka saa 12 anarudi saa 12.
Ndio.
Tofauti na zamani. Sasa katika kuzulula zulula kwake,
Ndio.
bahati mbaya
Anataka kuoa sasa naye sasa hivi.
ametembea na mkeo.
Mke wangu yupi wakati mimi mke wangu yule mke wangu wa juzi nimemuoa leo ndo nimemwacha saa hizi. Labda huyu.
Amekuja amenilalamikia mimi kama mtoto wa kiume, na ameniambia kabisa baada ya kutembea na mkeo imekuwa tatizo, gari halitembei tena. Gari limekuwa bovu.
Kwa kazunguka zunguka Mnyamwezi kaja kutembea na mke wangu.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ukumsamehe ili gari lirudi tena kwenye ruti zake liendelee.
Kwa hiyo ndo nasema hivyo amemkuta kwamba kawaadibla sasa.
Sio diblo tena, diblo dibala.
Si Mungu kalipa. Mungu kalipa. Mimi mwezi mtukufu wote mimi nafunga, nafunga kwa haki unajua. Kwanza uelewe nafunga kwa haki. Nimeoa wake wawili mwenyewe kwa gharama zangu. Inakuwaje nafika sasa kutembea na mke wangu? Alafu na wewe kama anko wake, mama yake umekubali, unafurahia tena unakuja kunifuata ni mume. Mimi sijamkosea. Kwanza mimi nashukuru sijafanya chochote kibaya. Kama kawaida Mungu mwenyewe ndo kamhukumu. Hilo pigo la mwezi mtukufu. Kwa nini kafanya hivyo mwezi wote huu?
Kipindi hiki cha mwezi mtukufu sisi Waislamu ni kipindi kizuri sana cha kusamehe.
Sasa mimi namsameheje akitembea na mke wangu?
Na wewe Abubakari unafunga mfungo Ramadhani na msikitini unaenda,
Sawa.
na yote kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu akutendee yaliyo mema. Kwa hiyo katika hili pia, ili uweze sawabu zako ziwe timamu, unatakiwa wewe usamehe.
Shehe wangu nakwambiaje? Mimi kweli nimemsamehe kwa sababu sijafanya chochote. Sasa kivumbi atakuwa yeye na Mungu wake kwenye hili hapa hili. Mimi kiukweli Mungu ataka kazi hapo hapo. Kama kawa Adiblo. Kwanza ipo, ngoja kwanza ipo.
Ah, kipo.
Yupo, ashukuru. Angeenda wote yule kabisa pale sawa. Kama yupo shukuruni. Sasa mimi sijui kinachofanya. Nyinyi malizaneni na anko wako, kaongee na mwanao vizuri, mtajua mnafanyaje kama mtubie Mungu au vipi. Wewe mwezi mtukufu anafanyaje ujinga?
Lakini upande wa dini unazungumza kwamba samehe mtu 7 mara 70.
Mimi nakwambiaje kwa stage alofikia yule jamaa yule huyu mwanao huyu. Kwa stage alofikia simsamehi ngo.
Hiyo stage ambayo aliofikia yule bwana, sisi stage tulitengeneza sisi, yeye ndo amepanda show.
Kapanda kafanyaje show na mke wangu? Mke anauma. Mke anauma kama kawaida, mke anauma.
Sasa huo uma ndio ulikuwa wapelekea uza chips ili usahau huo uma.
Sasa mke wangu mimi, mke ustazi.
Ndio sasa tunatakiwa tusamehe kwa sababu sisi tumekosea, kwa sababu tulimlaumu. Bora angekuwa anaenda, unajua yule mimi namjua yule Kimboka, Lambo ndo sehemu zake.
Tamkani hakuna lambo wala Schwarzenegger.
Lakini kwa sababu sisi hapa tumemtengenezea hiyo stage, katupandia show sisi wenyewe.
Wewe kama mimi hakuna cha lambo, hakuna cha Schwarzenegger. Hili swala kalifanya. Nisikize vizuri. Unanifahamisha nimeshachanganya.
Hata mimi hapa nina wake wanne.
Ma, mke wangu yule mimi, unajua mke wangu, mke anauma, mke anauma ujue.
Sasa wauma upelekee uza chips.
Wewe ndo mpate bwana wako malizana naye mwenyewe bwana.
Achana nayo haya mambo bwana.
Mimi nishakwambia, mimi si hilo mimi na malizana mwenyewe mko wako.
Wewe achana nayo mambo.
Huyo mwanao sijui mwambie mkaje vizuri na umwangalie vizuri. Mimi yani Mungu alilipiza vizuri. Mimi nenda kwa sasa kukuona mimi.
Asta.
Toka bwana hapa, toka.
Unamkufuru Mwenyezi Mungu kuniambia utaki kuniona.
Nenda bwana mwezi mtukufu nitakupiga na jiwe la kichwa mimi.
Astaghfirullah.
Toka bwana.
Asta.
Tunachanganya mtu hapa ungekubali hilo swala. Roho inauma. Roho inauma kweli tena. Jamani. Yule jamaa Mnyamwezi. Kweli Mnyamwezi. Hey.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam Shadia, habari yako?
Salama tu.
Upo?
Nipo.
Hujaonekana siku mbili hizi.
Ah, mambo tu ya hapa na pale ndio maana tuwapishana.
Ndo Ramadhani tena, maanake wengi wao wanakuambia bize.
Hamna bwana, ni michakato tu ya Watanzania.
Sawa sawa.
Haya, mimi naelekea zangu stendi.
Kama hivi kweli.
Ha, ostezi.
Eh.
Kumbe
Salamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salamu alaykum. Wa salam. Afadhali mkutana na shangazi yake.
Ehe, ndio mimi. Kuna nini tena?
Mnyamwezi alichonifanyia jamani, mnakisikia au mnakijua mkijui?
Kafanyaje?
Mnyamwezi katembea na mke wangu.
He?
Mnyamwezi huyu mwanangu Mnyamwezi.
Hiyo taarifa kaja kuniletea anko wake mimi leo hii.
Ustazi, lakini mkeko si amefunga mwezi mtukufu au hajafunga? Mwezi mtukufu.
Mimi wala sijui. Kufunga kwa mke wangu ndo kufunga kwa mke wangu mimi haijalishi. Sasa hivi sasa mimi naenda msikitini. Ili swala mimi namwachia Mungu. Yes, ajifanya ndo ajifanya shababi katika huu mji hapa sisi hapa tulipo sisi.
Ostazi samani, nakuomba samani ostazi. Naomba nipe muda nichunguze hili swala kwa sababu kweli hilo swala ulilolisema ni zito. Mnyamwezi kutembea na mke wa mtu. Hususan huu ni mwezi wa Ramadhani. Naomba nipe muda nichunguze hili swala.
Wewe si nani babake wewe?
Haswa
Chunguza. Chunguzeni hili swala, lakini mimi kiukweli Mungu mwenyewe atalipa.
mwezi wa Ramadhani.
Vizuri.
Ndio mume wangu, lakini unanifuata mpaka chooni.
Sio chooni, mimi nitakupata hata Loliondo ukienda, sio chooni peke yake. Wewe unafikiri ulifanya zuri?
Lakini wewe naye umezidi bwana.
Mimi nimezidi wapi nipunguze? Hivi hujui cha kifanya pia ushakuwa mtaani kote ukishakuwa aibu. Wewe hujui umefanya nini na mwezi mtukufu wote na ujinga ujinga. Wewe umefanya nini mwezi mtukufu wote?
Sasa wewe ulikuwa unategemea nini?
Hapo usinijibu ujinga. Nitakuacha mibao kula. Yule nitakupigia mibao. Njoo, sogea, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Mimi nataka kila mtu aone kule kama mimi leo nakupa mikofi hapa ndani kila mtu aone. Si umeelewa vizuri? Haya, kichwa kusimu mpaka ufanye ule ujinga nini?
Wewe uone mwenyewe ulikuwa unifanya nyumbani kwangu umekata mguu kabisa, ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Ulikuwa unataka nifanye?
Haijalishi, mimi nimeruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne. Hawa wawili tu na huo.
Wanawake hao wawili tu nanga inapaa ndio sembuse ya wanne.
Wewe kama mimi nimeshindwa nani?
Utaweza? Sasa uone unashindwa kuwatimizia.
Sio kuwatimizia. Wewe unafanya umwe huu. Mimi kwenye hili hapa hivi siliachi, silazi damu na mchamba na mchanga na lamba. Siwezi kulilazia damu. Lazima Mungu anilipe kwenye hili. Wewe usijifanya mjanja, usijifanya mjuaji. Sasa nitaonye, yani Mungu mwenyewe kwenye hili analipa. Nitalionyesha mimi siliachi hivi hivi. Naomba Mungu alijalie mimi nilione ndani ya mwezi huu haki ya Mungu. Mimi nalilipa. Mimi siwezi kwa mke wa ustazi kabisa Abubakari, mimi shehe mkubwa Abubakari. Unifanyie tukio kama hilo? Unanizalilisha mimi mtaani napita kila mtu anajua mimi vidole tu vinapita vidole tu hivi. Yule yule. Mimi ndo nimelipata leo hilo. Sasa kulipata leo na mimi siliachi.
Lakini wewe na umezidi. Tangia umemwoa mke wako. Hapa kwangu ukija unaishia pale barazani, unaishia barazani unaondoka.
Kwanza usinipanikie na kwamba nitakutia makofi.
Ulikuwa unataka mimi nifanyeje?
Nitakutia makofi.
Ulikuwa unataka nifanyeje?
Mungu nusuru mimi nitamnasa mabao huyu mwanamke. Mungu naomba nusuru Mwenyezi Mungu. Tukio nalifanya kubwa kama hili mwezi wote huu wa toba. Mimi nilikuchukua nikakupeleka hapa hapo sio sehemu ya tukio. Nilikupeleka sehemu ya tukio.
Siauji kwangu kulala.
Sasa hiyo haijalishi, mimi ndo nakwambiaje, mimi ili hapa si lazi damu. Yaani hili mimi namchamba na lamba. Mchanga na lamba. Sio jifanya kunitia aibu mtani. Mtapata aibu wenyewe. Mimi mwezi mtukufu siwezi kufunga hivi kabisa, mwenyewe nafunga mwezi wa toba huu, namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe, unanifanyia tukio lingine kubwa kama hili. Yaani kumbe ndio wasemaga majini, kumbe sio mpaka ukatafute kwenye bahari, majini watu. Mungu msamehe jamani huyu mtu. Mimi nitamfanya kitu kibaya huyu mimi jamani, nitakupiga mibao wewe. Wewe nitakupiga mikofi wewe. Sema usinitie bilisi, mimi ngoja niondoke. Alafu sasa tutaona. Hili mimi nakwambiaje hili litalipwa mwezi huu. Mwezi huu utaliona. Wewe fanya hivi, mimi naenda. Ila mwezi huu rudi chooni kwako lipeni. Rudi chooni. So mwisi kama utokunywa utumbo. Kwaje mwezi mtukufu wote huu? Miezi mingine ifanyiwe ufirauni wao. Miezi nao mwezi mtukufu mmoja tu watu wanafanya hivyo hivyo. Na tukio hili kwa nasikia sikiaga kwa watu, leo imekuja kuniamkia nyumbani kwangu, mke wangu mimi. Mke wa ustazi. Anifanyia tukio kama hili mwezi mtukufu wote mke wangu. Nimemkosea nini mimi jamani?
Salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salaam.
Hapa.
Asalamu alaykum. Wa alaikum salaam.
Mbona twapita tena unaongea peke yako? Yapi amekukuta yapi?
Hivi nyinyi mnawafanya mnaona mazuri?
Hayapi tena.
Mnawafanya mnaona mazuri na huyu mwenzenu huyu mnani Mnyamwezi.
Ndio maana tumekuja shehe tuyamalize, tuongee aishe.
Ndio maana tumekuja hapa shehe. Unamalizaje? Unamalizaje swala gumu kama hili? Ndio maana kuuliza swali. Wewe umeoa?
Mimi sijaoa.
Bado wewe umeoa?
Ni bado.
Na wewe uliochola kichwa?
Bana mimi bado.
Hujaoa eh? Hujaoa. Ndio maana hamjui uchungu wa mke nyinyi. Sisi tuliona ndo tunajua uchungu wa mke, nyinyi uchungu wa mke hamujui.
Shehe, kusamehe kumeumbwa ujue.
Ushawahi kuona msamaha anatembea barabarani?
Hatujakuona ila tunaona watu wanavyosamehewa.
Sasa tunakwambia hivi, uchungu wa mke nyinyi hamujui.
Kaka, she, tunachokuomba she wetu kwamba ndugu yetu yule umsamehe, kwa sababu mpaka sasa hivi tunapoongea jamaa hamna kitu. Sio hamna kitu amekufa?
Hamna kitu uje.
Hafanyi kazi.
Hafanyeje kazi?
Mikono ana.
Ana mikono kufanyia kazi anayo, lakini jogoo hapa
Mjomba Sumai kiwanja kauza.
Nani?
Mzee Sumai kauza kiwanja.
Na nchanganywa ite maneno yenu ajabu ajabu ajabu.
Tatizo Asumani kulenga afanye mambo.
ndugu yetu we zaka haifanyi kazi.
Yaani kawaadiblo. Kama kauli yangu ilivyomuulizaga nani yako anko wake. Kipo? Na nyinyi nakuulizeni swali. Kwake kipo?
Ah, kipo.
Kipo eh?
Kipo.
Shukuruni. Kauli yangu ile. Shukuruni.
Kipo.
Si mmenielewa vizuri? Shukuruni. Kwa sababu huenda kingekuwa kipo kabisa.
Tatizo.
Sasa kikubwa shehe, tupo chini ya miguu yako, msaidie ndugu yetu bwana.
Unanichungulia huko chini ya miguu yangu unafanya nini kama sio unanichungulia wewe chini ya miguu yangu mimi? Nishakwambia huko chini ya miguu yangu sitaki ukae tena. Wewe cha kufanya nendeni.
Huyu bwana unaona anakoendea huko. Sisi bwana tumeomba bwana yaishi. Tumekuja kumwombea ndugu yetu. Sasa wewe tujifunze vipi tena?
Sasa sikilizeni vizuri nikwambie kitu. Mimi kwenye hili sisamehi. Sawa? Sije kukaa mwa. Sisamehi.